Naam, hapa niko na mlezi wa AFLEWO, Pastor Mwita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajisikiaje kuona siku hii kama leo inatokea na watu ni wengi wanamsifu na kumwabudu Mungu, stage imependeza, taa zinawaka?
Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu moja kati ya mambo ambayo mwanadamu yeyote chini ya jua angeyafurahia ni pale ambapo anaota ndoto alafu ndoto inatimia. Kwetu sisi ni ndoto ya zaidi ya mwaka mzima. Tulipomaliza AFLEWO ya mwaka 2023 tulianza kuitamani 2024. Tumekuwa na vikao vingi. Leo tunapoona praise team wako pale, naona maelfu ya watu tayari, naona taa zinawaka, stage iko vizuri, moyo wangu unajisikia vizuri sana.
Okay?
Yes.
Wewe kama mlezi ni tabu gani pengine ama ni raha gani ambayo unaipata kuwalea vijana kama hao? Niona wako pale zaidi ya vijana 50. Wote ni vijana hawa. Unapata raha gani ukiona unawalea vijana kama hawa?
Of course wako zaidi ya 70 wale.
Zaidi ya 70.
Ndio.
Okay?
Unajua naweza nikasema sipati tabu kwa sababu unajua mtu anapofanya kitu ambacho ni cha kwake, ni cha wito wake, ni cha maono yake, hakimchoshi. Unajua samaki hapambani kuogelea wala ndege hapambani kuruka au kupaa. Mimi ninachokifanya, nafanya kitu ambacho ni cha wito wangu. Nafurahia kuwatoa vijana katika namna fulani ya maisha ya kawaida, kuwapeleka kwenye eneo la ibada. Moyo wa AFLEWO ni kutamani kumuona kila Mtanzania anayaishi maisha ya ibada. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema hata kama pangekuwa na changamoto ni kama sizioni, kwa sababu ninafurahishwa na yale matokeo makubwa ya jumla ya baadaye ambayo yanatokea kwa wale vijana ambao anahama toka kuwa mtu wa kawaida na kumfanya kuwa mtu wa ibada.
Okay. Pengine AFLEWO mshawahi kupokea vijana ambao hawajampokea Yesu wala hawajamkabidhi Yesu maisha, mkawabadilisha wakamkabidhi Yesu maisha?
Wengi tumepokea wengi sana, na hata leo tutapokea naamini mamia kwa maelfu ya vijana.
Okay.
Na kila mwaka tunapofanya ibada namna hii, maana kuna mambo makubwa manne yanayofanyika kwenye ibada kama ya leo. Kuna neno la Mungu, mshanielewa? Of course kuna kusifu na kuabudu, kuna neno la Mungu, kuna maombi, maombi ambayo ni sisi wote tunaomba, ila tunakuwa na watu wawili wanaotuongoza. Mmoja anatuongoza kuombea Tanzania, maana ni lazima tuiombee nchi yetu, lakini wa pili anatuongoza kuombea Afrika, na ndio maana hii inaitwa AFLEWO, maana yake ni Africa Let's Worship. Yaani huu ni wito wa ibada kwa Watanzania na kwa Waafrika wote. Kwa hiyo kile kipengele cha neno la Mungu huwa kinatoa wito na mwaliko kwa wanaotaka kuokoka, na kwa kawaida huwa tunakutana nao siku ya pili tu baada ya shughuli yenyewe, kwa maana tukimaliza tunamaliza alfajiri ya kesho, au sio bana? Inapita Jumapili, Jumatatu au Jumanne tunakutana na wote waliookoka. Na kwa kuwa AFLEWO ina walezi wengi, ina wachungaji wengi, tunawakabidhi wale watu waliookoka kulingana na mtu ametokea eneo gani. Kwa hiyo tunamkabidhi karibu na eneo anakotokea na kanisa ili aweze kulelewa. Kwa hiyo kujibu swali lako, tumewapokea wengi ambao hawajaokoka na wengi wanaendelea vizuri.
Okay. Moja pia changamoto ambayo naamini mnaipata ni kupokea watu kutoka madhehebu tofauti tofauti. Hii mchungaji, I mean pastor, unadili nayo. Unakuta yule labda Mkatoliki, huyu Mpentekoste, huyu Lutheran, mnadili nao vipi sasa? Na wote ni waimbaji tuseme.
Ajenda kubwa hapa ni ibada. Ajenda kubwa hapa sio tu kipaji. Unajua kuna mambo makubwa mawili. Tuna kipaji lakini tuna karama. Kipaji ni gift, lakini karama, kipaji ni mtu anazaliwa nacho. Kama mtu anavyopaua nyumba, anavyosuka nywele, anavyopika chapati, hicho ni kipaji, fundi umeme na kadhalika. Kwa hiyo hawa namba moja wana vipaji, lakini namba mbili, hapo ndani kuna watu wenye huduma, wenye karama. Karama inatolewa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo moja kati ya mambo tunayofanya tunapopokea wa watu, tuna vipindi vingi sana vya kukaa nao. Tuna vipindi vya neno la Mungu, tuna mafundisho. Yaani hawa tunawapeleka madhabahuni, hawa tunawapeleka msalabani kabla hawajaja kufanya ibada unayoiona hapo. Kwa hiyo hawa si tunakaa nao sana muda mrefu, tunakaa na ibada, tunafundisha neno la Mungu. Kila mmoja anafika, yani wako kadhaa wanafika wale wanagundua okay, mimi bana nilikuwa ninakitumikia kipaji, Nilikuwa sielewi ninachofanya. Wengi wamekata shauri upya, wengi tumewaongoza upya sala ya toba, wengi wamejigundua sasa kwamba bana, mimi nilikuwa ni mtu wa dini, nilikuwa sijaokoka wa kutosha tu. Kwa hiyo kwetu sisi AFLEWO inaongeza kundi kubwa sana la worshipers ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Okay.
Yes.
Mimi nikushukuru sana mchungaji kwa huduma hii ambayo umefikisha, ni pakubwa sana umepafikisha. Leo sasa tukae tumsifu na kumwabudu Mungu pamoja.
Sana. Ya, na nitoe mwaliko kwa mtu ambaye bado hajatoka nyumbani afanye haraka aje ili aangalie, lakini awe sehemu ya ibada. Lakini nitoe wito kwa ajili ya ibada ya mwaka 2025. Maana baada ya hapa tutakuwa na ibada nyingine ya mwaka ujao. Ibada hii ina kauli mbiu inaitwa Mungu tuhuishe tena. Will you revive us again? Kwa hiyo tunamuomba Mungu atuhuishe kama taifa. Kwa hiyo tunatamani kupitia ibada hii Mungu atoe hiyo neema ya Watanzania kuhuika na kumfanya Mungu kuwa baba wa nchi hii. Maandiko yanatuambia ni heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Na sisi Watanzania kupitia AFLEWO tunataka tumwambie Bwana awe Mungu na baba wa Tanzania. Kwa hiyo niwakaribishe watu wote waenjoy ibada hii, lakini wampe Mungu fursa ya kukaa katika mioyo yao.
Na tunatamani kuvue makoti maana mambo yameanza kuwa joto joto hapa.
Kumeanza kuchangamka huko.
Kushaanza kuchangamka hapa.
Ni kweli.
Asante sana mzee.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Naam, tuko AFLEWO viwanja ni Tanganyika Packers kwa kweli ambao unatamani kufika, please just come. Ndo kwanza ibada imeanza. Ndo kwanza tunaanza kupata lile joto la Roho Mtakatifu. Mimi naitwa Peter Sawe, MC Peter Sawe, ambaye nitakuwa nakupa details zinazotokea mahali hapa. Nyuma ya kamera ni yule yule Msomali Kid, and this is how we do it, ladies and gents.